Mjini. Karibu sana. Pole na kuwepo shamba.
Mimi nashukuru. Kwanza sema pole, kwanza nilikuwa naumwa. Ungepoteza moja content hii hapa. Kwanza mimi nishukuru kwanza uandishi wa habari kwa wakati mwingine kuonana namna hii mkiwa salama ni jambo la kufurahia zaidi, kwa sababu kuendelea kuwepo sio kwamba kwa mapendeleo yako au kwa uwezo wako, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na of course ni kwa ajili ya mapumziko hapa na pale, kwa sababu ya harakati nilizokuwa nazifanya Dar es Salaam, lakini bahati mbaya nilikuwa naumwa, lakini sasa hivi nimerecover. Nashukuru mashabiki ambao nilikuwa nimeposti nikawaambia kwamba ninasumbuliwa, ila baada ya kupona tu nitarejea. Walinipa pole, walionishika mkono walinishika, na washukuruni sana. Nashukuruni sana. Naamini walitambua uwepo wangu na mimi natambua pia uwepo wao.
Niseme huo ugonjwa au nikaushe tuendelee na mambo mengine?
Wewe sema tu. Maana hujai miliki akili. Wewe sema.
Bwana, miongoni mwa taarifa ambazo amezungumza msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans Ali Shaban Kamwe ameelezea ni namna gani ambavyo wanakwenda kusajili kikosi kuelekea kwa msimu ujao, lakini akaenda mbali na zaidi. Jana ndio ilikuwa inabidi ianze kuangushwa vyuma, akasema ya kwamba kutokana na Yanga Soccer School wakaliacha lile jambo liende, muda wowote kuanzia sasa vyuma vitaanza kushuka kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, na kila chuma kitakachoshuka dhahiri bin shahiri mtaweza kustaajabu ya Musa, mtaona ya Firauni. Na huyu naye pia amesaini kandarasi hiyo.
Wapo wa kutosha, sio mmoja tu. Kina Messi wapo. Umenielewa? Kina Rodri wapo. Kina Pedri wapo. Umenielewa? Hiyo Yanga msimu ujao kwanza tumewaletea kocha moja ambalo, ila Yanga sifa na sisi tumezidisha mno. Yanga sifa tumezidisha. Lengo lilikuwa ni kusajili kocha ambaye tutacheza championship. Umenielewa? Champion League, sorry. Tuweke sawa. Tunaweka sawa.
Wewe unaumwa.
Champion League, mimi nilijua tu tatizo lako. Champion League, target yetu kwamba msimu ujao tuweze kufika malengo ya nusu finali au kucheza finali ya Champion League. Sio kubeba. Swala la kubeba ni jingine. Umenielewa? Tulikuwa tunataka huko, lakini engineer alivyokuwa na roho mbaya katili. Hiki kiumbe sio kilipewa roho gani? Kimeenda kutuletea kocha wa UEFA. Kocha kwanza ameshuka wa UEFA. Umenielewa? Hapo anafika pale anaanza kuangalia, mbona hapa kina Pedri hawapo? Kina Messi hawapo. Vitinha hawapo. Tukasema oya, una mpango gani? Akwambia mimi naenda kushiriki UEFA. Sio tena Champion League. Kwa hiyo Yanga ya msimu ujao kwa hapa nyumbani waambieni pole, watateseka sana.
Young Africans msimu ujao hapa nyumbani
watateseka sana. Waambieni wapinzani watateseka sana. Kama wameshapata mateso, basi mateso ya msimu huu yanakuwa mara 300.
Mateso ya msimu huu
yatakuwa mara 300. Yaani mimi ninachoshukuru kwanza, nimesikia kampeni ya kwamba anaenda kuzindulia wapi? Ngorongoro. Ngorongoro. Ngoja wale wenzetu.
Simba Ngorongoro.
Ngorongoro. Unakumbuka alienda mlimani, walivyoshuka walikula 5. Wanarudi tena kule wanapokutana tena na kocha wa UEFA. Jiulizage mzee.
Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, amesema ya kwamba watakapoenda kuzindulia kule, jambo la kwanza wanakwenda kukutana na mnyama mwenzao. Watakaa chini, yule mnyama awape miongoni mwa changamoto zilizokuwepo kwenye jangwa na miongoni mwa vitu ambavyo mnyama huyo anavifanya huku kwa raia na mali zao. Alafu kisha watachukua zile changamoto ambazo zipo kule watazirudisha huku kwa ajili ya kuhakikisha raia ambao wanaoenda kule wanaenda ikiwa ni sehemu salama salmini.
Mimi nafikiri kwamba kuna changamoto ya uwezo wa kufikiri. Umenielewa? Huwezi ukasema unaenda kuomba ushauri kwa mnyama alafu uje ushindane na binadamu mwenzio. Huoni hiyo ni tatizo jingine ndani ya mchezo? Huoni? Kweli? Jamani, tuwe tunajaribu hata uwezo wa kufikiri wanayemwambia hivyo ni nani. Leo hii tunajua sifa ya simba porini, sifa yake iko vipi? Yule ndio simba mwenyewe ambaye anapatikana Ngorongoro, Tarangire, Mikumi. Sifa zake ni kuwinda, ni sifa, ni mnyama ambaye mwenye nguvu. Umenielewa? Ni mfalme wa porini. Muulize huyo simba anayeishi Dar es Salaam, viepe Anauliza kila siku vimeshuka bei au vimepanda bei. Ndani ya dakika 90 lini amemfunga Yanga?
Ndani ya dakika
90 lini amefunga Yanga?
Wanasema pasina shaka ingekuwa huruma ya mwamuzi dhahiri tulikuwa tunazungumza mengine.
Mfamaji
Aishie kujitapa.
Mfamaji we pambana. Mwenzio sasa amepambana. Misimu minne tumemgonga. Yaani kama tunapiga hivi nani? Nje ndani, nje ndani, nje ndani. Msimu huu at least tukamwambia upate hata sare tu balance. Maana walikuwa wanaenda kupigana. Umenielewa? Tulikuwa tunaenda kutawanya mbuga ya wanyama isiwepo tena. Tukasema tusifanye hayo. Leo wanaenda kuomba ushauri kwa mnyama. Kweli? Yaani kichapo cha Yanga kimepelekea Simba kurudi porini kuomba ushauri kwa wanyama. Alafu waje kukutana na binadamu. Nini kinaenda kutokea?
Mnyama ni mkali lakini.
Mnyama ni mkali. Kwa hiyo Simba na
maana wametengewa eneo lao maalum.
Yaani ngoja kwanza. Yaani wameshindwa kutafuta watu ambao wanaweza kawashauri namna ya kushindana na Yanga. Wanaenda polini kuuliza jamani. Sijui tusubiri. Si msimu unakuja? Akina Pedro wanakuwepo? Rodriguez wanakuwepo? Akina Vitinha wanakuwepo?
Wanakuwepo wapi sasa?
Yanga. Umenielewa? Yanga. Hii Yanga ya msimu ujao tuletee timu yoyote kutoka UEFA ikipata sare niitwe Miki cha kwenye mpira.
Tukuletee timu yoyote
kutoka UEFA. Umenielewa? Ikipata sare na Yanga niite kichaa kwenye mpira.
Kama mngejiamini basi dhahiri mngeenda kwenye michuano ya Kagame.
Sasa Kagame si wanaenda watoto wadogo ambao wanatambaa.
Ndio maana mmemkimbia baada ya kumwona Simba amekubali.
Ngoja nikwambie kitu kimoja na wewe. Umenielewa?
Mlipewa mwaliko.
Ngoja, sikiliza. Sikiliza. Sisi sasa hivi mpango wetu.
Mwaliko mlipewa.
Ngoja sikiliza jambo moja.
Kunipeleka kokote.
Unavopewa mwaliko na option mbili.
Mlipewa Mwaliko ulifika.
kukubali na kukataa. Ulifika. Umenielewa? Sisi ndo tuliamua, tuliangalia
timu ambayo Simba amekubali.
Sikiliza, acha mambo yako na wewe vipi? Simba ni nani mbele ya Yanga? Umenielewa? Simba ni nani mbele ya Yanga?
Sio maana mmemkimbia.
Na kuuliza Simba ni nani mbele ya Yanga?
Ndio maana mmemkimbia Simba.
Yaani mtu ambaye nimemburuza mara nyingi kuliko timu yoyote duniani afu useme mimi namkimbia. Unakuwa uko sawa? Au na wewe umepita pale Msimbazi akili imepeperuka na wewe.
Si baada ya kuona anashiriki kwenye michuano.
Ndio maana nasema na wewe huu unakaa na watu wazima wanakushauri jambo. Umenielewa? Mimi nakupa kitu ambacho kipo. Umenielewa? Simba ndio timu pekee ambayo imefungwa mara nyingi kuliko timu yoyote na Yanga hapa duniani. Unabisha hilo? Tuweke nani hapa tu Google. Haya leo Yanga mkimbia hiyo timu ambayo imefungwa mara nyingi na Yanga. Unaona ina make sense? Leo mimi nimeangalia Kagame Cup hiyo CECAFA sio? Yupo Singida, yuko Simba. Sio wanatosha wawakilishi wabovu wameenda. Na tena bingwa mtetezi wa CECAFA ni nani? Singida Black Stars. Simba naye ameenda kujifunza kwa Singida Black Stars. Umenielewa? Sasa mimi naenda kule Kagame naenda kujifunza nini? Wakati mimi sasa hivi naimhitaji Barcelona. Umenielewa? Kujipima kwamba Yanga niko imara au siko imara. Hapo nianze kumtafuta Simba alipo. Jamani ni matusi. Nataka kumpandisha Simba kwenye status aonekane. Umenielewa? Simba na Yanga ni mbingu na ardhi. Mwacheni huko Yanga mpatie ufalme wake. Jumba la dhahabu. Alafu naleta na nyumba ya makuti. Inakuja jamani. Kwanza mtu anayesema hivyo vitu jamani, muangalieni mara mbili mara tatu. Si ndio hao hao walienda pale Jangwani? Kimba. Si hao hao.
Walipita, nyinyi mlipita Msimbazi. Wao wamepita
12 ifike haraka.
Tarehe 12. Unajua Mungu ni fundi. Umenielewa? Na Mungu sio binadamu kama wewe. Siku hazigandi. Mtaka cha uvunguni sharti. Na mimi nasema hivi, tarehe 12 sio mbali. Kwa kocha huyu wa UEFA. Kwa kocha huyu. Jamani, tarehe 12 tusije tukafanya watu wakaanza kusema wao wanahama ligi. Maana walishawahi tangaza, uongo kweli?
Wasije akasema naama, waambieni Yanga bado wanawataka.
Yanga bado mnawataka Simba.
Umenielewa? Yaani Simba hata angehama ligi hii. Simba hata angehama ligi hii. Ikifika Mwananchi Day tunamwalika yeye aje kwenye Mwananchi Day. Tutamtafuta, labda asiwepo kabisa kwenye michezo. Umenielewa? Ila kama itaendelea kuwa timu ya michezo, tutawatafuta popote walipo Simba.
Kwa mnaweza
Yaani Simba ni kakatuvae ndani ya Yanga.
Kwa mnaweza mkawapa mwaliko kwenye siku ya Mwananchi.
Tunampa. Umenielewa? Kwa kuwa ameshajileta tarehe 12. Mwache tu sasa hivi ajitape. Ajieleze maneno yote anayoweza. Tarehe 12 mwambie sio siku yaja. Wewe unayataka? Unayaweza? Tarehe 12 waje na mashabiki wao waje na Panado. Hatutaki watu kuzimia zimia mle. Tunapeleka moto wa hali ya juu.
E bwana, miongoni mwa kauli nyingine ambayo nimeishikilia kwenye mada zangu na ajenda zangu ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Si mahali pengine ni Katoro, Geita. Vipi? Kwema lakini huko
maji hufuata? Maji anafuata nini?
Kondo.
Hey, mwenye pesa lazima aongezewe, na hata Biblia imeandika mwenye nacho ufanyaje? Huongezewa. Matajiri wametuita pia, njooni Katoro tuanze uzinduzi wa jezi, na wao ndo wanataka kuwa wateja wa kwanza. Tunakataa. Na kuuliza, ungekuwa wewe unakataa? Eh? Jezi moja ya Yanga inaenda kuuzwa bilioni 10. Unataka tufungulie tuzindue jezi moja ya Yanga msimu ujao inauzwa bilioni 10 moja. Jezi moja. Hatuzungumzi lundo la jezi hii. Hata wewe ungekuwa wewe ungekataa. Na kuuliza ungekataa kwenda?
Katoro.
Matajiri wametuita na sisi tunaitika. Klabu ya matajiri. Na matajiri wenyewe sio wapo Katoro. Tunakuja. Umenielewa? GSM umeona yule kule hujasikia? Jezi moja inaenda kuuzwa bilioni 10. Bilioni 10 jezi moja ya Yanga.
Katoro ko.
Tuheshimiane jamani.
Hii jezi Katoro inauzwa.
Yes, jezi ya Yanga moja msimu ujao. Umenielewa? Jezi hii moja ya Yanga inaenda kuuzwa bilioni 10.
Uchebe, unazungumzia hii ambayo inanunuliwa 45,000.
Yanga hatujaiuza jezi 45,000. Jezi za Yanga zote zikitoka msimu wote, mimi ukiona nimevaa nanunua 75, 80 kuendelea mpaka laki. Sasa hivi inaenda kuuzwa bilioni 10 jezi moja. Tuelewane, jezi moja ya Yanga.
Nyie wananchi mtainunua kwa shilingi ngapi?
Wewe kama mtu wa hali ya chini kabisa, yani mtu wa chini kabisa. Jezi ya Yanga msimu ujao tunanunua kwa 200,000. Una 200,000 usitake jezi ya Yanga. Sisi Yanga tuna hela, tuna jeuri. Umenielewa? Wakina Pedro wanakujaje kama tunanunua jezi ya 45? Kina Messi wanakujaje kama tunanunua jezi ya 45? Umenielewa? Kocha wa UEFA liko hapa, alafu tununue jezi ya 45.
Anaitwa nani?
Eh?
Kocha wa UEFA anaitwa nani?
Manqoba. Umenielewa? Manqoba anakuja ndani ya Yanga, unataka nga. Hapa hakuna mimi nimesoma lugha, umenielewa? Nimenyoka moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Umenielewa? Kocha la UEFA liko hapa. Alafu hizo jezi ya 45.
Anaitwa
Manqoba.
Mbona umalize?
Umenielewa? Ngiti, umenielewa? Simple.
Soma yote kwa pamoja anaitwa
Manqoba Ngiti. Umenielewa? Huyo ndio kocha bora ambaye anakuja kuonyesha pira linapigwa vipi. Pira bahari. Umenielewa? Mimi nakwambia watu tunakuwa tunapiga kule, yani ukiona tumepangiwa mechi Benjamin Mkapa, bahari yenyewe inakuja kuangalia kwanza game ya Yanga. Bahari hii ya Hindi hapa, si unaiona? Inakuwa inahama inakuja kuangalia game ya Yanga. Yanga anaupigaje mpira wewe? Jana si umeona maajabu ya Messi anachokifanya? Umenielewa? Mpaka sasa hivi watu wanaanza kumkashifu Ronaldinho, sijui hafai, hajaonyesha mpira, sijui Ronaldo, sijui nani. Sasa Yanga ikianza kupiga msimu ujao game, ikiona Yanga anacheza, bahari mito yote na kauki inaenda kuangalia game ya Yanga. Yanga anavyoupepeta mpira, anafanya maajabu ya dunia mengine.
Lakini huyo kocha unayemsema anasemekana beka kule alikuwa anajipigia.
Nani?
South Africa.
Muulize huyo beka mwenyewe kwanza ameomba kuondoka. Alivyoona Manqoba anakuja hapa, Ameomba kuondoka, amesema tafadhali mimi naomba tusitishe mkataba nikatafute timu nyingine. Hataki kudhalilishwa. Hataki, mimi nakwambia hiyo.
Lakini ndo kilaza hayo.
Bwana nyie hamfuatilii vitu. Mmekaa kimya tu waandishi. Kwamba kocha wa Simba ameomba kuondoka, hamtaki kuzungumza. Hamtaki kuzungumza. Kaja mbabe wake hapa.
Nani anaitwa?
Manqoba Mngqithi, umenielewa? Anakuja hapa kocha wa Simba anaomba kuondoka. Hataki tena kuendelea kufundisha Simba. Hamsemi hilo. Kwa nini mnakaa kimya?
Kwa sababu ya
Kocha la UEFA linakuja.
Nani?
Manqoba Mngqithi. Huyo ndo kocha mwenyewe.
Sisi tukushukuru sana Uchebe.
Umenielewa? Umelizika? Tumewapigia mpira wa UEFA. Sema tena UEFA Pro.
UEFA Pro.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Mpira wa UEFA linakuja tena kwa ardhi ya Tanzania. Waandishi nanyi hamuoni kama mnaenda kuonekana sasa duniani? Semeni.
Kwa sababu tunakwenda kumuona kocha wa UEFA.
Kocha la UEFA linakuja kufundisha Yanga, Manqoba Mngqithi.
Ambaye ni Shukrani.
Huyo ndio kocha mwenyewe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.